Rais William Ruto jioni hii atamwandalia Mfalme Charles wa tatu dhifa ya chakula cha jioni katika ikulu ya Nairobi. Viongozi hao wawili pia watatumia dhifa hiyo kuhutubia taifa kuhusiana na uhusiano wa muda mrefu baina ya Kenya na Uingereza tangu enzi za ukoloni. Mwanahabari wetu Timothy Kipnusu anatuandalia ripoti moja kwa moja kutoka ikuluni.
Shukran za dhati mwenzangu Wanjiru Mbugua ukiwa kwenye makao makuu ya shirika la utangazaji nchini KBC, kama ulivyodokeza na kujia moja kwa moja kutoka kwenye ikulu ya rais, ambapo wakati wowote kutoka sasa tutakuwa tunamuona kiongozi wa taifa anawasili hapa katika eneo ambalo limeandaliwa dhifa ya chakula kwa Mfalme Charles wa tatu wa taifa la Uingereza pamoja na Malkia Camilla siku hii ambayo bila shaka ameweza kuelekezwa na kuweka shada la maua katika mnara kwenye bustani kwa kukumbuka wale ambao waliweza kuangamia katika taifa hili wakati wa enzi za ukoloni. Na maandalizi yamekamilika na nafahamu fika kwamba rais kwa sasa anamsubiria Mfalme Charles wa tatu kuweza kuwasili kutoka kwenye ubalozi au makazi ya ubalozi wa Uingereza, na bila shaka atakapofika, mtazamaji, tutakuwa nakuletea picha za moja kwa moja. Kumbuka kwamba hii ni mara yake ya kwanza kuweza kuzuru taifa la Jumuiya ya Madola, hasa katika taifa hili la Kenya, na mara ya nne, manake alikuwa amezuru hapa nchini mwaka wa 1971 na alikutana na mwanzilishi wa taifa hili Rais hayati Jomo Kenyatta, vile vile mwaka 1978 na hali kadhalika mwaka 1987, na wakati mmoja akaweza kuzuru taifa hili japo haikuwa ziara ya kirasmi, akiwa pamoja na Malkia Elizabeth wa pili. Nimebahatika sana kuweza kuwa na mkao na uwalishi pamoja na mshauri wa rais katika masuala kadha wa kadha ikiwemo masuala ya ulinzi na ambaye kwa wakati mmoja alikuwa waziri. Nazungumzia Balozi Monica Juma. Asante sana kuweza ni nafasi kuweza kuzungumza na KBC Channel. Pengine tueleze umuhimu wa ziara ya Mfalme Charles wa tatu pamoja na Malkia Camilla.
Asante sana. Leo tumempokea Mfalme Charles wa tatu katika ziara yake ya kwanza kwenye Commonwealth countries. Kwa hivyo hii ni ziara yake ya kwanza. Ziara hii ina umuhimu sana kwa sababu sisi tuna uhusiano na United Kingdom kutoka wakati tulipopata uhuru. Yeye ndiye aliyekuwa alimwakilisha mamake tulipokuwa tukipata uhuru mwaka wa 63 ambayo ni miaka 60 iliyopita. Kwa hivyo ni jambo la busara sana kwamba tunampokea leo. Kama unavyojua, Rais Ruto amekuwa akitembea kwenye nchi tofauti wakati huu ambapo nchi nyingi duniani zina shida nyingi tu, lakini rais amekuwa wa kwanza kutembea ili kupanua uchumi wetu, ili kuzidisha urafiki wetu na nchi zingine duniani. Kwa hivyo ziara hii ni ya muhimu sana kwetu sisi kihistoria, lakini vile vile kwa mazingira yetu na vile vile kwa uchumi wa nchi yetu.
Wale ambao wanasema kwamba rais ameenda ziara nyingi kama mataifa mengi na kidogo ni hali tu ya kama ulivyodokeza kuweza kuboresha uhusiano, wewe unawaambia nini?
Rais ni diplomat wa kwanza katika nchi hii, kwa hivyo lazima afanye marketing, lazima azidishe uhusiano na nchi zingine, lazima apanue uchumi, lazima aombe investment. Kwa hivyo amekuwa akifanya kazi sana. Kwa hivyo Wakenya wote wanapaswa kuunga rais mkono. Tumeona wageni wamekuwa wengi, hata wiki ijayo tutapata wageni wengine, na tutazidi kupanua uchumi ili tupate vibarua kwa watoto wetu, tupate kurahisisha maisha ya watu wetu.
Asante sana.
Asante.
Naam, ni Balozi Monica Juma akidokeza tu kuhusiana na ile ziara yake Mfalme Charles wa tatu, akisema kwamba ni ya umuhimu zaidi katika taifa hili ili kuboresha uhusiano na vilevile swala zima la uchumi wa taifa hili na hali kadhalika swala la taifa hili kuwekeza mataifa mengine na kuleta wawekezaji hapa nchini kutoka mataifa ya ughaibuni. Na bila shaka tunataraji kwamba wakati huu ambapo kumeandaliwa dhifa ya chakula hapa katika ikulu ya rais, vilevile watakapokuwa wanahutubia na yeye atakapokuwa anachukua hatamu na kuzungumza, na tumai kwamba atakuwa anazungumzia swala ambalo limekuwa nyeti zaidi. Wakenya wamekuwa wakilizungumzia. Tume ya haki za kibinadamu KHRC imekuwa ikizungumza na baadhi ya jamii ikiwemo jamii ya Bagusi, jamii ya Kalenjin ambao wanataka kuweza kupewa ile taswira kamili iliyomfanyikia Koitalel Arap Samoei, vilevile jamii ya Bagusi, fuvu yake mshujaa wao ambaye bila shaka ni Otenyo Nyamaterere, hali kadhalika wale ambao wanahisi kwamba taifa hilo linastahili kutoa msamaha kwa madhila ambayo Wakenya walipitia. Kwa hivyo tutakwenda kupatia picha za moja kwa moja pindi tu dhifa hii ya chakula itakapokuwa inaandaliwa hapa katika ikulu ya rais. Kutoka kwangu Timothy Kipnusu, na kurejesha kwenye makao makuu ya shirika la utangazaji kwako mwenzangu Wanjiru Mbugua, uendelee na taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari hii leo.